Mwanzoni mwa mwaka huu mwezi wa Januari tulipokea mtambo wa lami ambao kwa kitaalamu ni Asphalt Plant Marine Macram 80 kutoka Brazil, ikiwa ni unit moja complete. Na mtambo huu, waheshimiwa mawaziri, umegharimu serikali dola za Kimarekani 935,700, ikiwa ni wastani wa shilingi bilioni 2 milioni 152. Huo unajumuisha mtambo huu tuliouona pamoja na matangi yake ya mafuta na jenereta. Lakini sambamba na hiyo pia tukapokea peva, lile gari ambalo baadhi ya mawaziri walipanda kwenda kuliangalia. Lile gari kazi yake ni kutandika lami ya mwisho ambayo ni kama ilo vijana mitaani wanasema ilopigwa pasi, alafu baadaye ndio inakuja kushindiliwa na rola. Peva ile, waheshimiwa mawaziri, ilikuja kutoka Ujerumani na imetugharimu euro za Ulaya 203,558, ambayo ni sawa na shilingi milioni 528 za Kitanzania. Sambamba na hiyo pia tukapokea na lile gari ambayo tunasema ni lami ya maji, bitumen distributor, ambayo ile ilitoka Italy, nayo imegharimu euro 191,068, ambayo ni sawa na wastani wa shilingi milioni 495. Sambamba na hayo, na kufuatia agizo tulopewa na serikali ya kununua vifaa, katika mwezi wa Mei kwanza tulipokea magari matatu ya shughuli za kiofisi, moja ikiwa ni station wagon Land Cruiser aina ya Prado na mbili zikiwa ni Toyota Hilux ambazo kwa ujumla zimegharimu pesa za Kitanzania milioni 243. Gari hizo tayari tumeshazipokea na tushaanza kuzitumia. Kwenye mwezi wa sita mwaka huu tumepokea vifaa vifuatavyo. Kwanza tunaanza na motor grader ambazo zimekuja pisi 4, kila moja inagharimu US dola 292,950. Kwa ujumla zote nne zinagharimu dola 1,171,800, ambayo ni wastani wa shilingi za Kitanzania bilioni 2 milioni 694. Sambamba na hiyo tumepokea pia bulldozer aina ya Komatsu moja kutoka Japani ambalo limegharimu dola za Kimarekani 452,550, ambayo kwa wastani ni shilingi bilioni 1 na milioni 41. Pamoja na hayo tumepokea excavator ambazo ziko unit tatu kama tulivyoziona, na kila moja inagharimu dola 143,850 na kufanya jumla ya dola 431,550, ambayo ni wastani wa shilingi milioni 992 za Tanzania. Vile vile tumepokea excavator za hydraulic aina ya Komatsu ikiwa ni pisi moja iliyogharimu dola 162,750 kwa wastani wa shilingi milioni 374. Lakini tumepokea vile vile wheel loader ambazo ni unit tatu kutoka Japani na kila moja imegharimu dola 196,350 na kwa ujumla zimegharimu dola 589,050 kwa wastani wa shilingi bilioni 1 milioni 354. Pamoja na hayo, waheshimiwa, tumepokea vibrator au marola drum ambayo imetoka Ujerumani ambayo kila moja limegharimu, hizi zimekuja pisi tatu na kila moja imegharimu dola 76,650, kwa ujumla kuwa dola 292,930, ambapo ni wastani wa shilingi milioni 528 za Kitanzania. Waheshimiwa mawaziri, kwa ujumla vifaa vyote ambavyo tumevipokea ndani ya mwaka huu kuanzia mwezi wa Januari mpaka sasa vimegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 10 na milioni 500. Hizo zote ni pesa za serikali ambazo ziko hapo. Sambamba na hayo, bado tunategemea kupokea magari 10 ya kubebea mchanga au kifusi na lami ambayo kila moja linagharimu dola 65,100. Kwa magari 10 yatakuwa dola 651,000. Na vile vile tunategemea kupokea mabuldoza mawili ambayo yanatoka Japani na kila moja linagharimu dola 452,550, kwa mawili yatakuwa ni 905,100. Kwa ujumla vifaa hivyo ambavyo viko njiani kuwasili hapa na vinategemewa kugharimu shilingi za Kitanzania bilioni 3 na milioni 4. Kwa hivyo vifaa vyote vikamilika, Tutakuwa tumetumia pamoja na shughuli nyingine za hapa kama bilioni 14 kwa mradi huu.